Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun wa in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na ukarimu, aliyetujalia kuweza kuitika wito wa kuja kugaragara kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Hapana budi kuyashukuru yote ambayo Allah Jalla wa Ala ametutendea toka kule kale tungali tuko matumboni mpaka wakati huu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapeleke maisha yetu yaliyobakia katika ridhaa, aturidhie na atuepushe na kila aina ya maasi. Lakini pia rehma na amani anayestahiki kwa kiasi kikubwa ni yule aliyepweke mchaguliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwetu ni kudwa, ni uswa, nastadhi'u bihi fi umuri dinina wa dunyana. Tunapata kwake kuchukua nuru, kuchukua miongozo katika mambo ambayo yanayoweza kutusaidia katika dini yetu, vile vile dunia yetu. Tunapozungumzia mambo ya dini tukijumuisha na akhira yetu. Wapendwa ndugu zangu, maudhui yetu ya leo ni muendelezo wa maudhui ambayo ilipita Ijumaa ya jana, nayo si nyingine Tulikuwa tukizungumzia asayu fi talabi rizqi, kwenda mbio katika utafutaji wa riziki. Lakini katika maelezo yetu tuligusia suala zima la riba, na nimeona nililete kwenu, pamoja na kuwa natambua ya kwamba riba imetuenea watu mmoja mmoja, familia, jamii nzima, lakini pia dola mbalimbali. Ni janga kubwa, ni janga ambalo huenda baadhi yetu tunazidi kuingia katika dimbwi hilo, ndani ya janga hilo, ima kwa kutokujua hatari yake na mashehe wengi kunyamaza kulisemea, kwa kuwa miongoni mwetu labda tumefitinika na hilo. Lakini hii ni dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, hatutabaki salama kama tutafumbia macho jambo kama hili. Kwa hiyo naomba sana mtege masikio yenu katika uwanja huu, na hapa ni darsa ambayo tutastafidi kulingana na hatari ambayo imetuzunguruka kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya mina riba, na muyaache yote mabakio katika riba, in kuntum mu'minina, iwapo nyie ni waumini. Yale yanayobaki kunako riba yaacheni kama kweli nyie ni waumini. Ndugu zangu, arriba ni neno la Kiarabu, Kiswahili lina maana ya aziada, zidisho katika kile ambacho wewe unakiuza kwa mwenzio ukaweka ziada, ile inaitwa riba. Na riba imegawanyika kwenye vigawanyo viwili, na mimi nitazungumza kigawanyo kimoja. Kuna riba nasia na riba alfadl. Riba nasia ni riba almashruta allati yaakhudhuha ad-dainu min almadin, ni riba ambayo ni ziada iliyowekewa sharti kutoka kwa mdai, ameweka sharti ili achukue ziada kwa yule mdaiwa. Na hii ndio riba mashuhur na imethibiti kwenye kitabu kwa maana Qur'ani na Sunna na ijmaa ya wanazuoni. Bali dini zote hata Uyahudi, Unaswara na Uislamu, haramat hadhihi al-adyanu arriba, dini zote hizi zimeiharamisha riba. Wapendwa ndugu zangu, riba hii annasia hatutoizungumza kwa sababu iko mbali kidogo katika miamala yetu ya kila siku. Riba ambayo nitazungumza ni riba al-fadl, riba ya ongezeko. Na riba hii ambayo inaitwa riba al-fadlu ina sharti tatu ili iwe riba, na kila mmoja azifahamu sharti tatu. Ya kwanza ni ittihadul jinsi, yani unafanya biashara na mwenzako katika aina moja ya ile biashara, mahindi kwa mahindi, dhahabu kwa dhahabu, pesa kwa pesa, fedha kwa fedha, aina moja, ittihadul jinsi. Lakini jambo la pili, aziada, yani pamoja na kwamba ni mahindi kwa mahindi, gunia kwa gunia, lakini wewe uliyetoa kumpa mwenzako ili akupe gunia, unaweka tena na debe mbili, inaitwa ziada. Lakini kama debe mbili hizi unazichukua muda ule ule, hakuna riba. Lakini kunaingia nguzo ya tatu, al-ajali, muda, kwamba hizi debe mbili utanipa baada ya mwezi mmoja, imezaa.
Hapo ndio inakuwa riba, nguzo tatu zikamilika. Kwa hiyo lazima uwe na aina moja ya kile mnachofanyia biashara, lakini jambo la pili, kuwe kuna ongezeko ambalo wewe unayetoa unatakiwa upewe, lakini tatu, kuwe na muda. Hapo inakuwa ni riba. Na hapa Mtume anasema la tabiu ad-dirhama bidirhamaini, usije ukauza dirhamu moja kwa kupewa dirhamu mbili, usifanye biashara hiyo. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayopokea Abi Sa'id al-Khudri anasema adh-dhahabu bidh-dhahab wal-fidda bil-fidda wal-burru bil-burri wal-milhu bil-milhi mathalan bimithlin yadan biyadi faman zada au istazada faqad arba. Anasema dhahabu kwa dhahabu hakuna wasiwasi, fedha kwa fedha hakuna shida, alburru vyenye tembe vyote kama ni mchele au mahindi kwa mfano wake hakuna shida, chumvi kwa chumvi hakuna shida. Lakini mwenye kuzidisha au akataka ziada, hapo atakuwa amekula riba. Hivi vikifanyika mathalan bimithli, vyenyewe yadan biadi, mkono pale pale mnaonana, debe la dhahabu au kilo ya dhahabu kwa kilo ya dhahabu, hakuna shida, hakuna riba hapo. Lakini kinachoangaliwa hapa ni ziada. Labda umeleta dhahabu haikuwa nzuri sana, na mimi nimekupa dhahabu, lakini nikakwambia kwamba uilete ziada kwa muda fulani, hapo nimezalisha riba. Na hili ndio jambo ambalo wengi miongoni mwetu tumefitinika. Leo katika jamii yetu wako watu wanatoa pesa kwa pesa, alafu wanashartisha kwamba kuwe na ziada. Akitoa 100,000 apewe 150,000, lakini sio pale pale, anaweka muda kwamba baada ya mwezi mmoja naomba 50,000 ambayo itakuwa imezidia katika 100,000 aliyoitoa. Hii ni riba tena mbaya. Na kwa nini vimetajwa hivi? Pametajwa fidda, illatu tahrim, illa ya uharamu ni nini? Imetajwa fedha na dhahabu, alafu vikatajwa vyakula. Illa yake ni nini? Sababu yake ni nini? Fidda ndio wa dhahabu unsurani asasiyani, ndio nyenzo mbili za msingi sana ya taamalu alaihim annasu, watu wakitumia katika miamala yao. Sheria ya Uislamu imeviangalia kwa jicho la ziada. Vingeliachwa ayana ni watu wafanye wanavyotaka, basi maisha ya binadamu yangekuwa magumu sana, vikawekewa dhibiti. Lakini vyakula hivi navyo vimeangaliwa kwamba hivi wanadamu mahala walipo wanavihitajia na maisha yao yanatengemaa hivi vyakula vinavyokuwa vinaliwa katika maeneo yale vinapatikana kwa urahisi na bila masharti yoyote. Kwa hiyo sheria ikaviwekea dhibiti kwamba watu wauziane kwa kanuni zinazotoa msaada kwa kila mmoja miongoni mwao, sio ukandamizaji. Vikawekwa hivi. Lakini vitu vingine visivyokuwa hivi, fedha na sio vyakula, hivi mnaweza mkauziana kwa ziada. Mfano gari, metoa moja umenipa tatu, hakuna riba. Hata kama nitatoa gari ile na wewe utanipa gari zile kwa muda mrefu, wewe toa tu. Nyumba moja ukanipa nyumba mbili, hakuna riba. Na vinginevyo vyote ambazo si pesa wala si nafaka, vyakula, hapo riba haipo. Kwa hiyo wanaouziana vitu ambazo si vyakula wala pesa, vile havina sharti ambayo imewekwa katika makubaliano, watu watafanya wenyewe.
Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya niliyoitanguliza, enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muache aliyobaki kuna riba ikiwa ni waumini. Fa in lam taf'alu, kama hamtofanya hivyo kuacha hayo, fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasuli, basi mmetangaza nyie vita na muumba wenu. Mla riba ametangaza vita, sio jambo dogo. Hajaeleza Mwenyezi Mungu vita yake kwa mtu yoyote, kwa dhambi yoyote. Ametangaza vita kwenye mla riba, fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasuli. Tena si Mwenyezi Mungu pekee, na pia umetangaza vita na mtume wake Muhammad. Hili ni jambo ambalo lapaswa kwanza watu waijue darasa yake, lakini wale ambao tumefitinika katika hili jambo tuelewe hatuna mafar, mahala pa kukimbilia au makhraj au mahala pa kutokea, ila ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, mkitubia basi chukueni rasilimali zenu ambazo ni haki yenu. La tadhlimuna, msidhulumu, wala tudhlamuna, wala nyie hamdhulumiki wala hamdhulumiwi. Huu ndio utaratibu wa sisi Waislamu. Lakini kwa nini basi tumefika hapa? Ndugu zangu, kinachotupeleka huku ni tamaa, kutaka maisha shortcut, kutaka maisha ya haraka, kutaka tufanikishe, tuonekane kwamba na sisi ni watu katika watu, kwa kuchukua pesa za shortcut hizi pasina kujua kwamba madhambi yake ni makubwa na maisha haya ni mafupi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal faqru akhsha alaikum, hakuna ufakiri nauogopea kwenu nyie, nauogopea kwenu ufakiri. Mal faqru akhsha alaikum kama tubsata alaikum dunya, kama kukunjuliwa dunia. Yani mtu anavyokunjuliwa dunia akawa karahisishiwa, basi asiangalie kwamba hiyo neema kwake, na hasa kama hajalishi kwamba dunia ile imemkunjulikia vipi. Walakin nachokiogopa ni kufunguliwa nye dunia, fatanafasuha, mkawa mnashindana ndani ya dunia hiyo, kama tatanafasuha, kama walivyoshindana wa nyuma yenu Mayahudi, fatahalikakum, ikakuangamizeni, kama ahlaktuhum, kama ilivyowaangamiza. Watu walishindana katika dunia hii wakaangamia, na nyie msishindane. Hizi riba, kuna watu ni mifumo kabisa wamejiwekea kwamba maisha hayaendi bila riba, na ukiweka msimamo huo huwezi kufanya biashara ukaona inakwenda, kwa sababu akili yako, fikra zako zimezama huko. Na hii ni formula baadhi ya watu wenyewe wamejiwekea hivyo kwamba maisha lazima riba. Leo hata Uyahudi umeharamisha riba, Unaswara umeharamisha riba, lakini ndiyo mifumo imewekwa na wanadunia ili watu waishi hivyo. Hii ni dunia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuliweka sawa suala hili na kumfananisha mla riba kwamba riba inatoa baraka. Riba haifanyi biashara ikawa na afya, biashara ikampa raha mwenye nayo, riba ikiwemo, lazima baraka itaondoka na itaingia, badala baraka inaingia nakama. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaifuta baraka katika biashara yenye riba. Utaona unakwenda unauza sana, unanunua magari, unajenga majumba, lakini katika hayo unayoyafanya kimtazamo wa kibinadamu ni mafanikio, lakini baraka ya Allah pale haipo. Na ikiondoka baraka, tahillu mahalla, itakaa mahala pake nakama, ndio itakaokaa pale, baraka haipo. Utaona mtu anataabika, Pesa zake mwenyewe, hana starehe, stress nyingi, anazalisha maradhi, pressure, kwa sababu baraka ya Allah katika biashara yake haipo. Usije ukamfurahikia mtu aliyechukua riba ukaona anakwenda, safari yake si ndefu, na ikiwa ndefu baraka yake ni ndogo, na haiteketezi yeye bali itateketeza na kizazi chake. Anasema ndani ya aya hizi hizi Suratul Baqara, na Ijumaa iliyopita nilitamka aya hii, Allah akamfananisha mla riba kama mzugwa wa shetani. Innal ladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas, hakika yule ambaye anakula riba hasimami. Sio kusimama na miguu yako miwili, kusimama kimaisha, hausimami, hautengemanikiwi na maisha. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almasi, ila kama ambavyo anasimama yule aliyeguswa na shetani, kapata masu shetani, kazugwa na shetani, namna ya maisha yake, vurugu zake, kuchanganyikiwa kwake, hana raha, mara kwa mganga huyu, mara yule, ndiye mla riba. Maisha yake yanakuwa ni hofu hofu, ni mitihani. Kama yatakhabatuhu alladhi, kama masahu shaitan, kama yule ambaye ameguswa na shetani. Na hili ni kwa ajili gani? Dhalika biannahum qalu innamal bai'u mithlu riba, ni kwa sababu wao wameifananisha biashara na riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, na Mwenyezi Mungu ameihalalisha biashara alafu akaiharamisha riba. Katika illa, hikma za kuharamishwa riba, kuna hikma tano, na ndizo ambazo mataifa leo yanahaha yaliyokuwa fakiri, yakawa mataifa hayo ni watumwa watwana kwa mataifa yenye utajiri. Mtu mmoja mmoja anaishi pasina amani kwa mwenziwe kwa sababu ya masala kama haya. Illa ya kwanza ama hikma ya kwanza kabisa, al-adawa. Arriba yurithu al-adawa baina al-afradi, riba inarithisha uadui kati ya watu. Mahala penye riba watu wake hawana mapenzi kati yao, wana uadui. Huwezi leo wewe unaomba 100,000 unapewa 150,000, unakuja kutoa 150,000 baada ya kukopeshwa 100,000, ukawa wewe una raha na aliyekufanyia hivyo. Siku ya kuchukua utaona raha kwa sababu una shida, lakini siku ya kurudisha utahisi kana kwamba unadhulumika. Yanajenga hapa uadui unajengeka na mapenzi yanaondoka. Hili ni jambo ambalo amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya sababu ya tahrim al-adawa kati ya hawa watu wawili, anayekopesha kwa kutaraji arejeshewe ziada. Mkopo ni halali kama tutakavyoona katika hutuba inayofuata, lakini lazima uwe ndani ya masharti ya Uislamu. Lakini jambo la pili, riba yakdhi ruha at-taawuni baina al-afrad, inaondoa ile roho ya kusaidiana watu. Waislamu tumezungumzwa na Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika kufanyiana mema na kuondeleana uadui na kukidhiana haja zenu, shida zenu katika mambo yaliyokuwa mema, wala msaidiane katika uadui na madhambi. Haya tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu. Sasa riba inapokuwepo, hakuna ule mlango wa taawun, unajifunga automatic, unaondoka. Lakini jambo la tatu ni kuwafanya baadhi ya watu tukawatengenezea tabaka Ya athiria, halqu tabaka mutrifa, tunaitengeneza tabaka ambayo inafanya maisha ya israfu, kwa sababu wanapata pesa kiulaini. Hawa watu inakuwa ni tabaka maalum, kazi yao ni kuchukua pesa kwa ulaini kwa baadhi ya wale ambao ni dhuaf, wanyonge, fukara, hawana uwezo wa kujiendesha ila wakakope. Mabwana wakubwa wanawavuta, wanazidi kuwanyonya. Yani mtu hukwamuki kwenye maisha, unazidi kudidimia. Anayekula riba kwenda kwake ni kwa kusuasua sana, mara nyingi anadidimia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kuzungumzia hikma za uharamu wa riba na sisi Waislamu hasa kukatazwa kula riba, tatu nimezitaja, ya nne tunaufunga mlango wa qard, mlango wa kukopeshana. Huu ni mlango ndani ya Uislamu. Mtume anasema raaitu lailata usriya bi la samaa baban ala aljanna maktuban as-sadaqa bi'ashri amthaliha. Niliuona mlango katika pepo umeandikwa sadaqa, thawabu zake ni 10, kukopesha thawabu zake ni 18. Anayekopesha analipwa na Mwenyezi Mungu 18, anayetoa sadaka analipwa 10. Maswahaba wakauliza, yawaje mlango wa sadaka uwe na thawabu ndogo kuliko mlango wa kukopesha? Mtume akawajibu, asailu yasalu wa indahu shay, muombaji anaomba anacho. Hawa wanaotembea wote hawa wakiomba hawa, majumbani mwao kuna kitu kipo. Walmuqtaridu la yaktaridu illa lihaja, mtaka mkopo huwa hataki mkopo ila kuna shida. Kwa hiyo huyu mwenye kumsikiliza huyu mtaka mkopo, Mwenyezi Mungu amemwekea malipo makubwa mno, kwa sababu amekwenda kuitatua haja yake. Man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama, mwenye kumtatulia nduguye tatizo kunako mitihani ya kidunia, Mwenyezi Mungu atamtatulia na yeye jambo zito kunako mitihani ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo mkopo tutaufunga tukiendeleza suala hili la kukopeshana kiriba. Kila mmoja hapa ambaye anaifanya biashara hiyo ni sehemu ya wanaofunga. Leo hapa mjini tu mtu likimpata jambo utamsikia, bwana, kuna mahala naweza nikapata, lakini wanataka nitoe nusu. Wakinipa mimi kitu kizima, basi nitoe kizima na nusu yake. Miji imekuwa hivyo kiasi kwamba ule mlango kwamba naenda kwa ndugu yangu akanikope haupo, umefungwa kwa sababu ya mambo ya riba riba haya. Watu wanaona raha, lakini shekhe, unakula moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika madhambi yale makubwa saba aliposema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na majidhambi saba yenye kuangamiza. La kwanza alisema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. La pili wa sihru, uchawi. La tatu qatlu nafsi bighairi haqi, kuua bila haki. La nne aklu riba, limewekwa hapo, kula riba ni katika majidhambi makubwa. Lakini la tano aklu mali liyatim, kula mali za yatima ni hatari sana, ni katika sab'ul mubiqat. La sita atawalli yauma zahfi, kukimbia vita vya la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah, ukakimbia. Lakini la sita, qadhfu almuhsanat alghafilat, kuwasingizia kina mama waliojihifadhi wamehifadhika katika ndoa zao, ukawa unawasingizia wewe zinaa. Ni jambo baya na ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo riba imeingizwa katika mlango huu, sio jambo ambalo la kulichezea, jambo la kawaida kawaida, ni jambo zito. Na mlango huu ndugu zangu umeathiri si mtu mmoja mmoja. Riba ni kitu kibaya. Katika hikma ya tano, al-istibad, mnafanywa kuwa watwana. Al-istimar, mnatawaliwa. Mtu anayekukopa kwa riba anakutawala kisaikolojia. Unakuwa akili yako unafikiria kwamba huyu bwana mkubwa akinipigia simu hapa habari zitakuwaje? Kuna watu wanaishi hivyo, wameathirika. Lakini pia nchi hizi fakiri zinataabika kwa sababu ya mikopo ya riba. Nchi zinakuwa hazina sauti kwa sababu riba ni kitu kibaya sana. Madeni yanaongezeka mpaka inafika mahala nchi zinashindwa kujiamulia ya kwake, wanaamuliwa na nchi zilizowakopesha. Na ndio sisi pia kuna watu wamepotea mpaka mtu anafika mahala anatoa mke kwa sababu ya kulipa deni. Kuna wengine wanafika mahala wanafanya mambo hayastahiki yafanywe, lakini ni matatizo. Mtu anamuona mwenzake kama vile kaona nyoka, kwa sababu anajua huyu bila kutoa pesa hatonielewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuingiza katika fitina hii, si mtu mmoja mmoja mimi nasema au nyinyi mnaosikiliza, bali ni jamii kubwa imefitinika na hili jambo, bali dunia nzima imefitinika na hili jambo. Lakini jambo hili halina njia nyingine, ni kujinasua na hiyo riba, alafu tukarudi katika biashara na tukapata ridhaa ya Allah Jalla waala. Kanuni ya mwisho ambayo ni hadithi ya Mtume inasema, kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba, mkopo wowote utakaoleta manfaa kwa mkopeshaji, hiyo ni riba. Hii pia ni kanuni ya kuizingatia. Yani wewe umetoa kwa nduguyo mkopo alafu ukahitajia manfaa, basi hiyo ni riba. Lakini kama itakuwa umetoa mkopo wa pesa upewe mahindi, hapo hapana riba. Kitu kikishakuwa kimetofautika, riba inaondoka. Sio mahindi upewe mahindi alafu tena kwa muda wa kutosha, hapo umeingiza riba. Naomba kila mmoja katika mada hii ama khutba hii achukue nafasi aiulizie riba katika miamala anayoifanya ili aweze kusalimika. Khutba pekee haiwezi ikawashibisha katika kuielewa riba, lakini alal aqali kuna mwanga tayari umeonekana na mmefahamu nini riba. Na tutie nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumo ndani ya hilo jambo, Allah atutafutie njia ya kututoa, na vile vile ambao hatujaingia tustamani sana, wala tustamani kabisa suala la riba. Riba ni mbaya, haistareheshi mtu katika maisha yake, kwa sababu ameilaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana dhu usra, nimalizie, fanadhiratun ila maisara, ikiwa yule ambaye umemkopesha ana uzito wa kukulipa, basi msubirie mpaka apate unafuu wa maisha ya kuweza kukulipa. Huu ndio Uislamu. Wa in tasaddaqu khairul lakum, kama mtawasaddaq kwamba bwana, hilo deni nimetoa sadaka mimi, usinilipe, basi khairu lakum, hilo jambo ni bora. Huu ndio Uislamu, unatengeneza watu kupendana, kukaa katika hali ya kuhurumiana, kusaidiana. Huu ndio Uislamu. Lakini mtu anamdai nduguye mpaka yule bwana anahama mji na anaona ni sawa kabisa. Utamkuta mtu anaishi kijijini, vipi bwana, fulani bwana kanikalia kooni, vipi bwana, kuna hela bwana nilikuwa namdai, anadai. Yani mtu yuko tayari kumuona nduguye anahama mji.
Na anajua kabisa kwamba uwezo wa kunilipa hana. Mwenyezi Mungu atunusuru na aunusuru ummati Muhammad. Hadha na amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.